Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha event yetu na event zote zilizopita. Mwanzo ningelipenda kuwashukuru wanaharakati wa For Jesus kwa kujitolea kwao, ama kama si wao tungelifika hapa mahali tulipofika leo. Pili, tungelipenda kuwashukuru AQ kwa kujitolea kwao pia, kama si wao pia na support yao tusingelifika hapa tulipofika leo. Tatu, tungelipenda kumshukuru Babu Ali kwa kujitolea kwake. Leo alhamdulillah ameweza kufanikisha tukapata injini ya boti ambayo tulikuwa twaitarajia, imefika na iko kwenye boti tayari. Ayu alikhwa, For Jesus bado tuko na mengi ambayo tunataka kuyafanya inshallah, na kwa uwezo wake Allah tutafanya mengi, na twaomba inshallah mayouth wetu waacheni drugs, waacheni drugs, na wale ambao wanaotumia katika ndugu zetu na watoto wetu waache masala ya mkhadarati, waache masala ya gangs, waache masala ya kuiba na kupora watu mali. Hiyo haitowasaidia. Kama wataka nasaha, wallahi sisi tuko kuwapatia nasaha. Leo mogoka ndio imekuwa drugs kubwa ambayo inaomaliza vijana wetu. Wallahi ni mambo ya kusikitisha. Kwa hivyo tuwaomba ayuha alikhwa, masala ya mogoka, watoto wangu, ndugu zangu, watoto ndugu zangu, marafiki zangu, nawapenda wallahi lillahi, na nataka masala ya mkhadarati musiakaribie. Nyinyi mushafika hapa mahali mulipofika. Kwa hivyo masala ya mkhadarati semeni la, ugangsta wacheni, ni upumbavu na ujinga, hakuna lolote la maana. Na hivi ndio wale ambao wanaotuchukia ndivyo wanavyotaka, wataka sisi tuharibikiwe. Waddu law takfuruna fatakununa sawa, wangelipenda nyinyi mukufuru ili muwe sawa na wao. Leo ayuha alikhwa, kuna kampeni kubwa ambayo inaofanyika katika ulimwengu, kampeni ya LGBT, kampeni ya kufanya watoto wetu wawe mahanithi, wawe misago. Wallahi hiyo ndio kampeni ambayo inaofanyiziwa ulimwengu mzima. Ayu alikhwa, tujichungeni na tutahadharini na masala kama haya. Leo LGBT inatiwa mpaka kwenye makatuni ili watoto wetu wapate kuona. LGBT leo inatiwa kwenye ma TV, kwenye maprogram, kila mahali utapata wanaieneza. Kwa hivyo ayu alikhwa, tuwaomba hii riadha ndio itatusaidia na itatutoa katika hali mbaya na mazingira mabaya ambao ndugu zetu wako. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida yangu mimi huwa sina maneno mengi isipokuwa tu nitatoa shukurani tu kwa niaba ya channel zetu mbili, channel ya Abu Shuraim na channel ya Sheikh Yusuf Abdi, kuwapa shukurani wote wale ambao wamechangia kupitia channel mbili kama hizi. Mtu wa kwanza akiwa ni ndugu yetu huyu Muhammad Mubarak Shikeili ambaye ameweza kuitikia kile kilio ambacho tulikuwa tukilia mara kwa mara kupitia channel mbili kama hizi, mpaka hata wengine wakaona kuwa huyu Abu Shuraim Allahu Akbar, makelele yamekuwa mengi, lakini hatujui kama ataweza kufanikiwa.
Takbir,
Lakini alhamdulillah, sauti kama ile kupitia channel mbili kama hizi ikaweza kumfikia ndugu yetu kama huyu na akaweza kuchangia mashini.
Takbir,
Allahu Akbar.
Lakini pia twapenda kuchukua fursa hii pia kumshukuru ndugu yetu Said Tamimi pamoja na timu yake katika eneo la Canada kwa kututumia sisi shilingi 270,000, na wakatuambia ya kwamba pesa kama hii iingie kwa AQ with Youth na iangalie miradi ya vijana, yani isimamie miradi ya vijana. Mimi nikamwambia Sheikh Yusuf, shilingi 170,000 isiende katika zile project zetu zile za kibiashara kuinua vijana. Hii iende kwa nini? Kwa fortjesus Aquatic. Kwa sababu wakati huo ilikuwa fortjesus Aquatic kwa kununua boti gharama yake ni shilingi 170,000. Tukasema kwa hivyo tutachukua hii pesa ambayo malengo yake kikundi kama hiki ilituambia muangalie masala kwa jumla ya kibiashara vijana, miradi ya vijana. Tukasema la, hii 170,000 itakuja huku, na chama yetu Sheikh Yusuf Abda akasema hatuwezi kulipinga hilo, pesa ije kwa fortjesus Aquatic.
Takbir!
Allahu Akbar. Na wote wale ambao baada ya kubadilisha msimamo wetu fortjesus Aquatic, tuka lengo letu sasa kununua boti kubwa, ikabidi sasa tuongeze pesa nyingine. Pia tuwashukuru juu ya kusaidia mchango wao kama huo. Kwa hivyo moja kwa moja mimi nitachukua fursa kumkaribisha mgeni wetu wa heshima Babu Ali Motivator, sio? Motivator wetu wa vijana. Na sasa haswa ndio yatakiwa tuwe kimya, we vijana.
Oh, kimya kimya kidogo jamaa.
Tafadhali hivi sasa tuwe kimya, tusikie habari mzito kutoka kwa babu yetu Babu Ali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni furaha tena kuja kukutana katika kikao kama hichi, kikao ambao kimeandaliwa na fortjesus Aquatics. Hatuna kama sisi wazee, hatuna jaza ya kuwajazi chama hichi ambacho organization kama hino ndiyo imesababisha pakubwa kuwatoa watoto wetu katika magrupu ya drugs. Takbir! Juhudi kama hino ambayo imefanyika ni juhudi kubwa sana. Leo watoto kukutanika kama hivi ndio sehemu peke yake ya kuwafanya wa avoid drugs. Siku zote huwa tunazungumzia, ukitaka kumkanya mtu kitu hichi usifanye, basi unampa alternative, unamwambia usiende hapa, wewe twakukaribisha hapa. Kwa hivyo toka watoto walikuwa 30, 40, leo tuko zaidi ya watoto 100 hapa. Jambo juhudi kubwa sana ambayo wanafanya fortjesus Aquatics.
Takbir! Takbir!
fortjesus Aquatics imesababisha, fortjesus Aquatics imesababisha ndugu yetu kutoka Oman akaweza kutusaidia baada ya kilio cha miaka. Ndugu yetu ambaye last time alitoa ahadi kuwa kitu hichi atafanya, leo alhamdulillah engine iko ndani ya boti tayari, 40 HP Yamaha tayari inafanya kazi. Takbir!
Allahu Akbar.
Bwana huyu si mwingine isipokuwa ni Muhammad Mubarak Ashikeli, maarufu anaitwa Baji. Amecheza mahali pakubwa sana ambapo engine hino itasababisha watoto zaidi kuja kufanya kuingia katika huno mchezo wa kuogelea. Vile vile boti hino na engine hino ndiyo itakuwa ikisababisha organization hino kuirani sisi katika masrafu yake, katika kutumika katika fishing, Kile kitakachopatikana itakuwa inasaidia vijana ambao pengine wataka goggles, pengine wataka flippers, katika kusaidia jambo kubwa kama hili. Hatuna la kumjaza bwana huyu isipokuwa sisi kumwombea Mungu jambo kubwa sana aloifanyia community yetu. Kwa hivyo tumwombee Mungu na alilokusudia katika injini hino, ana watu ambao washatangulia mbele ya haki. Insha Allah, sadaka hii ya kuwatoa watoto katika uovu wa kuwatia kwenye wema, basi insha Allah taala Mwenyezi Mungu awalaze pema hao mahali walipo. Mwenyezi Mungu amjazi kheri za dunia na akhera. Mwenyezi Mungu amwondoshee kila mafundo katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu amjalie alichokitoa kimoja kingie ndia 1000 kwako kirudi. Sasa nataka kidogo, I need your attention. Chairman wetu hapa, chairman wetu amezungumzia habari ya watoto ambao wamepotea ndia, wakangia ndia ambayo haiwasaidii kabisa katika dunia hii. Sasa sisi kama tuko hapa tunataka tuprove kama sisi hatuko katika grupu kama hizo, na hatutaprove katika grupu hizo isipokuwa sisi tusimame sasa hivi tuiambie dunia kama sisi ndia ambayo ilifanyika kwa vijana hao waliopotea, sisi tuko ndia ambayo siratul mustaqim, ndia iliyonyoka. Kwa hivyo tuwe hadhir sasa hivi, tupige slogan yetu
kabisa,
tusimame mikono juu, tuiambie dunia kama sisi msimamo wetu ni mwingine kabisa. Tuko tayari sote, tafikiri mikono juu. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Saying no to drugs. Saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Stahili, stahili. Mashallah, mashallah. Mambo tayari, mashallah, mashallah. Haya, sasa mnateka we kidogo kidogo, I need your attention.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.